Tunakubaliana kwamba wafanyabiashara hutamani sana kupata faida. Wengine hutamani hata kupata mara mbili ya kile ambacho wamewekeza. Lakini inapokuja suala la kupata taarifa sahihi, wengi hukosea na kupata taarifa ambazo zinafanya biashara zao wengine kufa, wengine kuyumba, kupoteza mtaji au hata kufanya kukata tamaa kabisa katika eneo hili la biashara. Ndio maana leo tunaamua kuangalia eneo hili la kupata taarifa sahihi, na kutokana na simulizi ya Happiness, bila shaka umejifunza kitu na umejua wapi ambapo tunakosea katika kufanya biashara juu ya kupata taarifa sahihi. Unaweza ukashiriki na sisi ni 0763 80 97 70, 0763 80 97 70, ili uwe mwanajopo ambaye tutajadili kwa pamoja. Tunaye mgeni wetu hapa studio Rodrick Nabe ambaye tulimkaribisha hapo awali, lakini mwenzangu ni MC Jojo Gilfred Arnold.
Yeah.
Gilfred, safari ya Happiness imekumotivate au imekukatisha tamaa?
Imenimotivate kwenye vitu vingi, lakini pia kwenye taarifa. Umeona alikosa taarifa sahihi, ndio maana tumeona pale mambo ya matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Yaani sasa kadondokea, unaona ukosefu wa taarifa hizo. Sasa lakini pia nimeona namna gani ambavyo watu wanaweza kwenda Dubai kwa ajili ya kupumzika.
Sawa sawa. Alafu katumia fursa.
Lakini kuna mwenzangu akitoka tu kwenye Zanzibar akitumia tu laki karudi kichwa kinauma.
Na hata hapo Zanzibar kuna ubuyu wa babu.
Kwa hiyo unatoka Zanzibar unakula ubuyu.
Unaenda Zanzibar unasahau kama ungechukua na ubuyu ingekuwa fursa. Sio lazima uanzie Dubai.
Kichwa kinauma jamani.
Karibu sana kwa mara nyingine tena. Tuambie neno lako moja, zungumza kwa ujumla juu ya safari hii ya Happiness.
Yeah, of course, Happiness of course ana background nzuri, amesoma, ameenda chuo kikuu, na kikubwa ambacho pale ambapo tulisema amedondokea ni kwenye masoko. Lakini kama alivyosema ametumia wataalamu vizuri sana na matikiti yalitoka.
Na alitoka matikiti makubwa.
Kwa hiyo kwenye swala nahisi hawakuhesabu ile riski kwamba kule tukishamaliza kuvuna,
Yeah.
Busisi tunaongelea. Ina maana matikiti yanavuka kivuko haya jamani.
ndio itakuwaje?
Yakivuka kivuko yaende sijui Lemela, sijui yaende sehemu gani pale Nyegezi, sijui stendi, yanauzwa wapi?
Ndio.
Una uhakika wakazi wa Mwanza wanakula matikiti hivyo?
Ndio. Yeah.
Au matikiti ni Dar na Dodoma?
Kwa hiyo hizo zote of course kwenye biashara kuna unforeseen risks ambazo huwezi kuziona huko mbele, lakini angalau ukishapiga mahesabu, mfano kama mimi nafanya masuala ya events. Mwaka huu kuna event moja ambayo tulikuwa tumepanga, lakini hatukuona ile tarehe, kumbe ile tarehe ikaangukia kwenye sherehe za Kizimkazi.
Oh,
Kwa hiyo mgeni rasmi ilibidi aende Kizimkazi.
Hatari. Kizimkazi.
Da, I say. Na mmekuja kushtuka late.
Late, hatuwezi kubadilisha tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo wakati mwingine huwezi kuviona, usijilaumu. Lakini angalau upate taarifa kubwa, angalau 80% ya taarifa unazohitaji kwenye biashara yako. Kwa hiyo yeye kwa upande wake alivyoenda China, mara ya kwanza amepigwa kwa sababu alikuwa hana taarifa, lakini mara ya pili alikuwa ameshapata taarifa. Na kuna maeneo kadhaa ambayo unaweza ukapata taarifa. Eneo la kwanza kuna watu wameandika kuhusu hiyo biashara. Wameandika vitabu, wameandika makala, wameandika kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza ukakusanya hizo taarifa kwenye maandishi tofauti tofauti, kwenye magazeti, zikusanye hizo. Lakini hizo hazitoshi. Wewe kwanza kwamba mtu ameandika kitabu cha matikiti, alafu wewe ukasoma kile ukaingia kwenye biashara ya matikiti, haitoshi peke yake. Lakini njia ya pili ndo kwa wataalamu sasa. Kuna wataalamu wa aina mbili. Kuna wataalamu ambao wamesomea kile kitu na wanasaidia watu wengine, lakini kuna wataalamu ambao wana experience na expertise, wamefanya hicho kitu. Ndio maana Happy alivyoenda China alimtafuta mtu ambaye anajua ile miji na masoko na chocho zote, na akamlipa $200 kwa siku.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni kama mentorship. Mtu yeye ameshapita ile njia na wewe unaenda sasa unamuona, ili usifanye makosa yeye aliyofanya mwanzoni. Ndio maana sasa hivi na Happy naye anavuna kwa kutumia taarifa aliyoipata kwenda China na kupata masoko na kujua hiki kinapatikana wapi. Kwa hiyo watu wanamlipa ili awasaidie wasifanye makosa aliyofanya mwanzoni. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ambayo unaweza ukaifanya ni wewe mwenyewe kulipa gharama kama yeye alivyolipa mara ya kwanza. Kwa hiyo yeye mwanzoni aliiona kama vile hasara.
Lakini ile haikuwa hasara, ile ndio ilikuwa ada ya kupata taarifa.
Ada. Ndio.
Maana baada ya pale amekuwa gwiji sasa.
Amekuwa gwiji kwa sababu taarifa ni rasilimali ina thamani kubwa sana. Na ndio maana unakuta hata kwenye nchi usalama wa taifa wanalipwa kwa sababu gani? Wakusanye taarifa. Nani anapanga kumuua rais, nani anapanga sijui kufanya hiki, sijui maandamano, sijui. Hizo taarifa ndo zinasaidia sasa kufanya maamuzi. Kwa hiyo hata kwenye biashara ukipata taarifa sahihi inakusaidia kufanya maamuzi. Ninunue nini, ninunue kwa kiasi gani, niuze lini, vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa mambo muhimu ya kuzingatia hapa unapotaka kufanya biashara ya taarifa ni zipi, kama ni za bei, soko na nini?
Yes.
Yaani mambo gani muhimu ya kuzingatia?
Kwa sababu kwenye biashara, katika ukuaji wa biashara kuna levels. Kuna levels kama nne au kuna ngazi kama nne.
Ndio.
Ngazi ya kwanza ile ambapo mtu yeye anadili na bidhaa yake na huduma yake kwa kiwango kidogo sana. Utajikuta kwamba labda yeye sana sana anataka kujua nani anahitaji ile bidhaa na naweza nikauza wapi, nipate faida kiasi gani. Hiyo level ambayo hiyo Happy ameshavuka hiyo level. Kwa sababu level ya Happy aliyopo ni kwamba ile ni mnyororo wa thamani. Kama alivyosema kwamba sisi hatupeleki tu watu China, kwamba tunawapa mpaka elimu. Ukienda kule uwe na bajeti kiasi gani, utumie muda gani ukiwa China, na uende huku na huku na huku. Kwa hiyo unajikuta kwamba huyu mtu wa level ya chini taarifa anayohitaji ni ndogo sana. Mfano mtu ambaye anauza ubuyu, yeye atajua tu kwamba labda namna ya kutengeneza ubuyu na masoko ambayo naweza nikapeleka, soko la Magomeni, soko la wapi, na akapeleka na anauza, au nikatembeza kwa watu wengine.
Ndio.
Hiyo inaishia hapo. Lakini sasa ikienda kwenye level nyingine ambayo kwanza unavuka mipaka, aidha mipaka ya mkoa au mipaka ya nchi, maana yake lazima ujue mambo ya vibali, lazima ujue sijui visa, unaona. Kwa hiyo ina maana kadri unavyopanua biashara yako na taarifa nyingi zinahitajika. Yaani ni kama vile kusafiri. Kama nikiwa naenda Morogoro naweza nikaamka asubuhi, nikachukua nauli yangu nikapanda basi.
Kabisa.
Lakini nikiwa naenda Kenya, Nairobi, maana yake sasa nahitaji passport. Lakini sihitaji visa. Nikiwa naenda Marekani au China, sasa taarifa zinaongezeka. Nahitaji visa, sijui tiketi ya ndege na mambo mengine, sijui yellow fever vaccination na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kulingana na level ya biashara yako lazima ujiulize kwamba nahitaji taarifa kiasi gani. Na hiyo yote mwanzoni lazima utathmini wazo lako la biashara. Kuanzia kwenye uhitaji wa bidhaa yako. Uhitaji ni kiasi gani? Kwa sababu unapoanza kutengeneza biashara au bidhaa lazima ujue kwamba naenda kuifanyia wapi. Kwenye eneo husika, hii bidhaa au hii huduma inahitajika kwa kiasi gani. Lakini cha pili, kuna kitu kinaitwa consumability ratio au utumikaji. Kwamba napoleta matikiti, nina matikiti 1000, yanaweza kanunuliwa leo yote 1000 au yatanunuliwa baada ya siku 7, na siku 7 hizo kweli haya matikiti bado yatakuwa fresh au mengine yatakuwa yameoza.
Unadondokea.
Kwa hiyo ndio maana hapa ameshauri pale kwamba ukiwa na mtaji fulani utumie huo mtaji kununua mzigo ambao unajua kwamba naweza nikauuza alafu nikazalisha zaidi nikaenda nikanunua mzigo mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtaji mkubwa ukasema nanunua mzigo wote huo, lakini sasa huo mzigo ukaja ukakudondokea.
Unadondokea.
Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tujifunze.
Messi, tuna maoni hapo mtandao nani?
Na ndio nilikuwa nayapitia hapa. Huyu anasema jamani, naitwa Victoria kutoka Buguruni. Hongera sana kwa Happiness, lakini jamani wote tunatamani kuwa kama yeye, lakini mtaji hatuna.
Ehe.
Oho.
Okay, nilikuwa nataka au no, nilikuwa
Utajibia na wewe unataka kuuliza hilo la mtaji?
Swala la mtaji.
nataka, okay, mtaji, lakini pia nije kwenye sasa tunapata taarifa kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti.
Ehe.
Wengine anaangalia kwenye website, mwingine anaangalia wapi.
Yeah.
Sasa namna ya kutofautisha kwamba hii sahihi, hii sio sahihi.
Yeah.
Kuna taarifa na maarifa. Hivyo vitu yani vinatofautiana kidogo sana. Naweza nikakupa taarifa kupitia kitabu au nikakwambia matikiti yanalipa ukilima hivi na hivi, hiyo ni taarifa. Na maarifa ni tofauti yake ni kwamba pale ambapo mimi nimeyatumia na nimepata expertise au experience. Umewahi kukutana na akina mama ambao tayari ameshapata watoto labda watatu wanne, mtoto analia anakuambia huyu anahitaji hiki au huyu mbonyeze hapa gesi. Yani sasa hayo ni maarifa yanakuja na kipindi cha kufanya kitu kwa muda
Kutokana na sauti tu ya mtoto.
Mrefu.
Mrefu.
mrefu. Kwa hiyo huyu anayeanza asitegemee kwamba atakuwa mtaalamu. Yaani nisimdanganye kwamba utaanza biashara leo utakuwa mtaalamu.
Eti pro, ajita pro.
Hawezi kuwa bingwa.
Ehe.
Na ndio maana madaktari bingwa utajikuta kwamba anajikita kwanza kwenye eneo moja kwa muda mrefu sana, ndio anakuwa bingwa kwenye eneo. Kwa hiyo maarifa ni pale ambapo taarifa umeibadilisha, umeifanyia kazi, hizo riski zote umezipitia na nini na nini, mpaka sasa chochote kinachohusu eneo hilo, yaani mtu akigusa tu unajua ufanye nini. Yes.
Sawa sawa. Haya, naomba niendelee kusoma ujumbe wako hapa ambao umetutumia. Nambari yako ni 0763 80 97 70. Huyu anasema jamani, huyu ndugu yetu alipataje hasara hivyo? Alisahau kukata bima inayoshughulikia mazao. Jambo la muhimu hili la kukumbuka, ndio eh?
Yeah.
Hasa kama unafanya kilimo cha matikiti, hakikisha una bima.
Yes.
Kilimo cha nyanya, kuna yale mazao tunayafahamu yale ya msimu. Kilimo cha nyanya, kilimo cha matikiti, mengine atatutajia hapa mtaalamu wetu. Kuna baadhi ya vilimo hakikisha una bima. Mpunga, ndege wanaweza kaingia shambani wakamaliza mpunga wote. Kwa hiyo kuna nimelima mimi hivyo vyote ninavyovitaja.
Na kweli. Kuna wengine wanalima vinyungu. Hata
Vitunguu.
Vitunguu, hakikisha una bima.
Okay.
Anasema Hassani Abdalla Hassani wa mjini Kati Moshi Tanzania, hongera sana Angela Mondi kwa kutuibulia mengi kwa vijana wakiwemo wafanyabiashara, akiwemo huyu msichana ulioongea naye leo. Mimi jamani, ninachosema sasa hivi ninajiandaa kwenda na nyie hapo studio Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ili tupige picha na faru tuwape majina yenu. Oho.
Majina yetu sisi tena. So yeye.
Nabe, wewe.
Yaani huyu bwana anaenda yeye afu atupe majina yetu.
Tuma muamala. Tutaenda, atume muamala. Hassan, tuma muamala, sisi tutaenda Mkomazi. Anasema naitwa Mwalimu Athmani Mtolela kutoka Mpwapwa Dodoma. Anasema unapotaka kuanza biashara cha msingi ni kuangalia unataka kufanya biashara gani na sehemu pia ya kufanyia biashara hiyo una uhitaji kiasi gani katika jamii, hiyo biashara inahitajika vipi katika jamii. Asante. Huyu anasema UTV mpo juu, naitwa Yusuf Rule kutoka Mbande kwa Masista, Dar es Salaam. Asante, wasalimie hapo. Anasema cha kwanza jamani, ipende biashara kabla hujaifanya. Haya, tunashukuru. Huyu anasema nimepata madini ya kutosha leo kutoka kwa Happy China. Big up sana, hello weekend, bonge la kipindi. Anaitwa Charles B kutoka Michongomani Mawala, Arusha. Asante sana, wasalimie hapo Michongomani. Sawa sawa, tunaendelea hapa, muda wetu sio rafiki sana, lakini tutagusia mambo machache machache. Umetuambia namna ya kutofautisha hii taarifa isiyo sahihi na taarifa ambayo ni sahihi. Kwa huyu mfanyabiashara anayeanza, tumeona Happy ambacho kilimkuta kwenye matikiti, lakini tuongelee sasa kwa general mambo ambapo anajiweka kwenye hatari pale anapoanza biashara na kuwekeza kiasi chake cha fedha hicho kitafuta kwa muda mrefu, kwa jasho na kila kitu na machozi, bila kuwa na taarifa sahihi.
Yes. Yeah. Wafanyabiashara wengi wanakuwa na ile instant gratification kwamba niwekeze leo nipate leo leo, tena nipate kikubwa. Hiyo inaumiza sana kwa sababu kila kitu ni mchakato. Ukuaji ni mchakato. Yaani mchakato wa mtoto mpaka akimbie lazima kwanza atambae, atembee. Hata kwenye biashara iko hivyo. Kwa hiyo pale ambapo unataka faida kubwa kwa muda mfupi, manake ukiteleza kidogo anguko lako linakuwa kubwa. Kama vile ukiwa unapanda ngazi, ukiruka ngazi 4 5, ukikosea tu kidogo step moja, yani hilo anguko unaweza ukaumia sana. Kwa hiyo lazima mtu akiwa anawekeza asichukue mtaji wote auwekeze kwenye biashara.
Asichukue mtaji wote.
Kwa mimi kama na mtaji wa milioni 5.
Kama una milioni 5, chukua 50% iweke kwanza.
Mm.
Na ndio maana swala la insurance ni muhimu sana, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanafanya biashara lakini hawafikirii hilo swala la bima.
Bima.
Kwa hiyo bima una kiasi fulani weka kwenye bima, kiasi fulani kiweke kwa ajili ya kuendeleza biashara, kwa sababu kuna kuanza biashara na kuiendeleza, kuna zile running cost kwamba nimeanza biashara leo, lakini kesho kuna vitu ambavyo natakiwa nivifanye ili biashara iendelee. Kwa hiyo nikichukua milioni 10 yote nikaiweka, kesho nitahitaji labda kutuma mzigo sehemu fulani au hiki kifaa kimeharibika.
Mm.
Hizo running cost hizo zinahitaji pia pesa nyingine. Kwa hiyo usiweke mtaji wote, lakini kuna umuhimu mkubwa sana, hii nalisisitiza, kuna umuhimu mkubwa sana kuamini watu waliokutangulia.
Yeah.
Mtu aliyekutangulia yeye amekutana na changamoto nyingi na amepata solution na amepata majibu ya zile changamoto. Kwa hiyo ili wewe usipate shida kubwa sana, usipate hasara, usipoteze muda mwingi, nenda kwa mtu, kama ni kumlipa, mlipe.
Mm.
Kwa sababu hiyo ndo gharama yako ya kupata taarifa sahihi zitakazo kusaidia kufanya maamuzi
Mm.
Na cha bure, si unaona yule mwingine wa China hadi aliwakimbia.
sahihi.
Ndio vya bure hivyo.
Lakini hapa anachoongea mtaalam imenikumbusha, unajua bi mkubwa wangu yeye anafuga kuku, anafuga wa broiler.
Yes. Yes.
Sasa anafuga toka sisi tuko wadogo.
Ndio.
Tunakuwa huyu mama anafuga kuku, anafuga.
Yeah.
Kuna wakati anapata hasara, analia mwenyewe chumbani, lakini mbona haachi? Mbona anaendelea? Kwa hiyo unakuwa unajiuliza, huyu mama mbona haachi sasa?
Ndio.
Unapata hasara, mbona uachi? Kwa sababu kuna wakati kuku wanapigwa wale ugonjwa wote huu.
Mbona waache? Ndio.
Bandani mnaokota tu.
Wanabaki tu wawili watatu, mnakula.
Moja ya kitu ambacho kinawafanya wafanyabiashara wengi wasiache biashara hata kupata hasara ni passion.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukifanya biashara ambayo una shauku nayo, unaipenda, yani ni rahisi sana kubaki hata kwenye changamoto.
Mm. Mm.
Lakini kama huna passion, ile biashara umefanya kwa sababu mtu alikwambia inaleta hela, utapata faida fulani.
Mm. Ndio.
Siku ukipata changamoto ni rahisi sana kuacha.
Mm.
Ukiwa na passion na kitu utavumilia, kwa sababu kuna muda ambao wa kujifunza na muda wa kukomaa, alafu muda wa kuanza kupata faida.
Yeah.
Kwa hiyo biashara inapoanza usitegemee kwamba pale pale. Zipo biashara chache sana ambazo utaanza pale pale na faida utaipata
Fine.
Pale pale.
pale pale. Lakini nyingine lazima kuna kamuda fulani.
Kwa hiyo unasema tunavyoanza biashara tusianze biashara kwa sababu ya faida. Jamani, biashara ni kwa ajili ya faida.
Faida lazima uwepo. Faida lazima iwepo.
Mm.
Lakini unapofanya kitu ambacho unakipenda, kuongeza na faida tena,
Kwa nikiwa na biashara mbili na 500,000, nimetajiwa biashara mbili.
ndio. Sawa.
Moja itanilipa mara mbili ya ile, nyingine itanilipa mara 4.
Mara mbili. Sawa. Ndio.
Lakini mimi sina passion ya ile ya mara 4, ila pesa ya mara 4 naihitaji.
Sawa.
Nikachagua ile ya kunilipa mara 2.
Unaweza ukafanya.
Yeah.
Lakini tujue kwamba changamoto ikifika ni rahisi kufanyaje?
Kurudi nyuma.
Kurudi nyuma. Mimi namuelewa, ukiwa na passion inakuwa ina nguvu zaidi.
Inakuwa na nguvu. Na ndio maana wakati
Jamani, pesa ina nguvu jamani.
Passion
mwingine kuna vitu tunavifanya kwa ajili ya faida na kuna vingine tunafanya kwa ajili ya passion. Kwa hiyo unajikuta hiki cha faida, faida unaipata huku, unawekeza huku
Passion. Mm. Mm. Huku.
Kwenye passion.
kwenye hiki.
Hapo hapo kwenye passion, mfano mimi huwa sinaimba.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu ananiambia bwana njoo, nitakupa kiasi fulani.
Ndio.
Unaweza kukuta kile kiasi ni kidogo sana.
Sawa. Ndio.
Lakini sasa mimi kwa sababu nina passion, napenda kuimba mbele ya watu, mimi nakwenda.
Ndio.
Kwa sababu nikiimba mimi ni furaha, kuna furaha naisikia ndani yangu. Hiyo hela yako hata ukikaa nayo it's okay, it's okay, it's okay.
It's okay.
Sasa mna event ijayo, ameshasema hela yenu isokee.
Sawa.
Anasema jamani, hello weekendi, nina shida na namba ya Happiness China, tutawatajia tunapomaliza kipindi, usiondoke. Huyu anasema naitwa Isaac Mwaluko wa Bahi Dodoma, kipindi kizuri sana, tutajieni namba yake jamani ili tuwasiliane naye. Haya, tutawatajia.
Yeah.
Anasema jamani, huyu Happy ni mvumilivu sana, amepambana sana. Matikiti kutoa milioni 4 na pesa aliyokuwa amewekeza, amepambana sana hadi kwenda China. Tunampa hongera, asante. Anasema hello weekend, mnatisha sana, mpo juu sana. Naitwa Mjumbe Kaifa wa Shekilango, Dar es Salaam. Asante sana, wasalimie hapo.
Asante.
Wasalimie hapo Shekilango. Dennis wa Dodoma anasema hapo kwenye taarifa sahihi wengi hatuzingatii, maana kila mtu anafikiria biashara ili imuinue kiuchumi. Hivyo namba ya kufanya mambo mengine ya kufanya anasema nitayajua mbeleni. Na kweli anayajua mbeleni. Anasema mimi ni binti nipo Ruvuma, nililima mapapai, gharama nilizoweka sio chini ya milioni 6, ila baada ya kuzaa yakapendeza vizuri. Kipindi hicho kulikuwa na soko na soko ndovu, aliingia shambani jamani na kula mazao yote, na niliposti mali asili ila sikupata hata sumu jamani.
Pole sana.
Alienda mali asili ya kupata.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo hatuvioni vikitokea.
Tembo aliingia. Naona sasa mapapai yameiva. Tembo akaingia jamani, pole
Alafu tembo
Yaani
sana. Lakini ndio hivyo, kama una passion kweli kwenye kilimo cha mapapai, ametuambia hapa mtaalamu wetu, unaweza ukarudia tena kufanya biashara hiyo. Haya, anaitwa Babota Castella kutoka Morogoro, anasema kiukweli nimejifunza kitu. Ni kawaida mmoja kukosea, tujifunze mengi kabisa kabisa. Asante sana. Haya, muda wetu sio rafiki sana tunavyoelekea mbeleni. Sasa tusaidie hichi kitu. Kwa nini wafanyabiashara wengi wachanga hudanganyika?
ndio.
Maana unakuta hapo ulipigwa hapo, kumbe ulipigwa. Kwa nini?
Mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu, lakini pia walikuwa wanataka faida za haraka. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili wanajilinganisha. Labda nimemwona MC Joe amepata, MC George amepata harusi kubwa ambao waziri mkuu alikuwepo na akalipwa hela nyingi.
Bwana we, ndugu ndugu.
Kwa hiyo akasema hata mimi naanza UMC.
UMC.
Kwa hiyo wakati mwingine wanajilinganisha kutokana na stori zilizoko mtandaoni, kitu cha kwanza, lakini pia stori walizoambiwa na marafiki zao kwamba mimi nilifanya hivi ikatokea hivi. Lakini kumbuka kwamba nyie ni watu wawili tofauti na mmelelewa tofauti, mna maarifa tofauti, mna uwezo wa kufikiri tofauti. Kwa hiyo yule alifanya kulingana na taarifa alizonazo, uwezo alionao, network ya marafiki au wafanyabiashara wenzake. Kwa hiyo na wewe ukijilinganisha, je, mna vitu sawa? Hamwezi mkapata matokeo sawa.
Yes.
Kwa hiyo usilinganishe uwezo wake na wakwako, lakini hata mazingira aliyofanya yeye inawezekana ni tofauti na
Ndio. Yeah, kwa.
Ndio.
mimi labda niko Dar es Salaam, wewe uko Mbeya, haviwezi vikawa sawa. Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anapoanza biashara hatakiwi kujilinganisha.
Ishi kwenye uhalisia wako.
Wewe ishi kwenye uhalisia wako.
Sawa sawa. Ni jambo gani jingine ambalo mfanyabiashara mchanga anayeanza ungetamani alifahamu?
Jambo lingine ambayo kuna maeneo kama manne ambayo lazima apate taarifa.
Ndio.
Tumesema vitabu, kuna internet. Sasa hivi mitandao ipo, lakini kuna watu sahihi, wataalam na waliofanya, lakini pia kuna vyombo vya habari vinatoa taarifa mbalimbali. Sasa ukishapata hizo taarifa zikusanye, alafu kuna kitu kinaitwa pilot. Fanya pilot. Anza kidogo, kama mtaji wa milioni 10, weka milioni 1. Alafu fanya kitu kidogo. Kikisha tiki ndo unapanda kidogo kidogo.
Kidogo.
Lakini kabla hujawa yale taarifa hujazibadilisha kuwa maarifa, usidumbukize mtaji wote. Yes.
Aha, haya.
Umeelewa?
Hapo nimeelewa. Na kuna hili
Ishi kwenye uhalisia wako na usiforce tufanane.
kuna hili suala la ambalo tumejifunza hapa kwa Happy na tulizungumzia mwanzoni la kutumia fursa. Kaenda vacation, kasema hapa sirudi hapa.
Yes.
Ndege inaruhusu nani kilo ngapi? Nguo zangu kilo 2, ndege inaruhusu kilo 5, kilo 3 zinazobaki mimi naenda na mzigo.
Ndio. Yeah.
Zungumzia hili swala.
Exposure pia ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana wafanyabiashara au wale wote ambao wanataka kufanya biashara, nenda sehemu mbalimbali. Inawezekana fursa yako haipo kwenye mazingira, kwenye comfort zone yako. Inawezekana fursa yako haipo Dar es Salaam.
Kumbe
Ukienda Kilimanjaro, ukienda Nairobi, ukienda sijui China, inawezekana iko huko. Lakini ukienda huko, basi angalia angalia kwamba kitu gani ambacho kipo kule anaweza nikakichukua nikakileta nyumbani. Piga tu mahesabu kwamba kule kinauza shilingi 500, Nikipeleka nyumbani nitakiuza shilingi 700. Mimi na rafiki yangu ambaye alikuwa anaenda Zambia, anatoa madini huku anapeleka Zambia, lakini akiwa anarudi anachukua madini ya kule analeta huku.
Alikuwa anachukua na madini gani huku? Haya ya kawaida ya kwetu Tanzanite na mingine dhahabu.
Alikuwa anachukua emerald kutoka Zambia analeta.
Aha. Zambia anaenda kuchukua yale kopa ile, wao wana kopa.
Alikuwa anachukua copper, alikuwa anachukua emerald, alikuwa anachukua na madini mengine anayaleta huku. Kule wanachukulia poa, lakini huku wanahitaji.
Na ya huku hivyo hivyo tunayachukulia poa, Zambia wanayahitaji.
Na ya huku hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima awe mtu wa kuangalia fursa. Yes.
Safi kabisa.
Hii ni nzuri
Tupige makofi kidogo kwa elimu ya leo.
sana. Kwa kweli
Tumeenjoy.
ambaye hajaipata na kuielewa, basi kama umeangalia asubuhi, marudio ni saa 4 kamili usiku, na kama unaangalia usiku basi haya ndio marudio.
Yes. Yeah.
Utabidi uende mjini YouTube ndio utapata nafasi ya kupata tena. Rodrick, kwa yule ambaye anatamani kushiriki kuingia kwenye familia ya Road to Success, kwa yule ambaye anatamani kukupata zaidi, tueleze anakupataje?
Ndio. Sawa. Kwenye mitandao yote ya kijamii natumia Rodrick Nabe, Facebook, Instagram, lakini pia hata kwa WhatsApp tunaweza tukawasiliana.
Nambari yako?
Namba ya simu 0742 884 932.
Turudie.
0742 884 932.
0742 884 932.
Na tukiwasiliana awe brief.
Yeah, awe brief, yeah.
Asianze kuuliza na kuku wa jambo na watoto.
Ni for business jamani, si ndio?
Twende straight to the point.
Na ni kwa ajili ya kazi.
Yeah, kwa ajili ya kazi.
Ili kwa ajili ya kazi. Mambo ya kusema na kusalimia ile suti ilikupendeza hapa.
Mwingine atakuja atajua Oh, nasikia unafuga broiler. Unafuga broiler wapi?
Namba ya Happiness jamani ni 0752 81 31 84. Hiyo hapo unaiona hapo 0752 81 31 84. Unaweza kupata kuwasiliana naye na akakuwezesha wewe kufanya biashara kwa huo mtaji ulionao kwa bei za China na kumuuliza maswali yoyote yale ambayo ungetamani kujifunza. Yeye anasema ana uwanja wa kutoa maarifa mpana zaidi. Tunaweka nukta hapa kwa leo. Tunakushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi. Jumapili ijayo tena tutakuwa na simulizi nyingine tena. Kwa hiyo yani tunasemaga mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki.
Ni mwanzo mzuri wa kipindi kijacho, lakini hakikisha taarifa sahihi, gonga nyundo.
Mimi naitwa Meryl Simbaya.
Mimi naitwa MC George Gilfred Arnold.
Tulikuwa na Rodrick Nabe, mshauri mwelekezi pamoja na mkurugenzi wa Road to Success TZ. Hii ni Hello Weekend.